Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kuangazia design mbalimbali za nywele ambazo ni maalum kwa watoto. Cha kwanza, hakikisha una subscribe YouTube channel hii. Gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Tunapozungumzia mtoto, style ya nywele ya mtoto ni tofauti na nywele ya mtu mzima kama ambavyo unaona. Hizi zikiwa ni design tofauti tofauti ambavyo unaweza ukambana mwanao hususan katika kipindi hichi. Unaweza ukamsuka mwanao kama hivi, nyuma ukaweka banio. Yes. Lakini pia ukasuka design ya nywele kama hii ambayo unaiona hapa. Kwa hiyo nachotaka kufanya kwamba kupitia YouTube channel hii tutakwenda kusuka nywele za watoto za design tofauti tofauti. Tutakuonyesha jinsi gani ya kusuka nywele ndefu kama hivi, lakini pia jinsi gani ya kusuka nywele fupi kwa watoto, lakini pia jinsi gani ya kusuka nywele ya mtoto ambao unajua kuna nywele zingine by nature tu zinakuwa ni laini kama hizi ambazo unaziona, lakini kuna nywele zingine huwa ni ngumu. Kwa hiyo kupitia ukurasa huu wa YouTube tutakuonyesha zile style ambazo ni special kwa kusuka watoto. Lakini pia kama una style yako ambayo pia ulikuwa unahitaji ujue jinsi gani ya kumsuka mwanao, unaweza ukamsuka ukiwa naye nyumbani au ukampeleka hata saluni ukamwonyesha msukaji labda nataka mwanangu asukwe design kama hii. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba unaweza ukatuwekea katika sehemu ya comment hapo chini, nasi tutasuka kupitia ukurasa huu huu wa YouTube. Yes. Lakini pia kama una design nyingine ambayo umeipenda pia unaweza ukatuambia nasi tukasuka. Tutasuka watoto wa design tofauti tofauti. So enjoy the video, endelea kuenjoy zile style ambazo ni nzuri hususan kwa watoto wetu. Yes, unajua mtoto naye anatakiwa apendeze, na zingatia sana, msuke mtoto design ya kitoto. Yaani usimsuke mtoto nakuta mtoto ni mdogo alafu anasukwa nywele kama mtu mzima. Umeona? Kwa hiyo zingatia sana design ya mtoto. Kadri umri unavyoongezeka ndivyo design ya nywele itazidi kuongezeka. Kwa hiyo nitakuonyesha zile nywele ambazo unaweza ukasuka mtoto wa miaka 2 mpaka miaka 3, lakini pia miaka hata 10, miaka 5, ya design tofauti tofauti. Sio kwamba unakuta mtoto ni mdogo alafu umeenda umemshonea minywele sijui milesi wigi nini. By the way, haitoleta maana, yani itakwenda kuondoa ile dhana ya utoto ambao huwa ipo kwa ajili ya kujua kwamba huyu ni mtoto au ni mtu mkubwa. Yeah. Lakini pia unapompeleka mtoto saluni, zingatia na aina ya saluni unayompeleka. Zipo saluni za watoto, yaani usiende ukachanganya saluni ya mtoto ukapeleka mtoto saluni ya watu wazima, either stories zinazopigwa kule za watu wazima, either mambo yanaongelewa kule, yani in short ni ya watu wazima wazima. Kwa hiyo hebu zingatia katika swala hilo. Saluni ya mtoto, mpeleke mtoto katika saluni ya mtoto, au jifunze mama kusuka kupitia YouTube channel hii, kisha umhudumie mwanao ukiwa nyumbani. Asante kwa kuangalia video hii, lakini pia niseme unaweza ukanifollow Instagram, natumia Farida Makeup Artist kwa vitu vingi vizuri zaidi. Mbali na hapo, tuna grupu la nywele ambalo linaitwa Mitindo ya Nywele kwa Watoto, lipo Facebook. Unaweza ukaingia Facebook kisha ukajionea mitindo mbalimbali ambayo unaweza ukamsuka mwanao ukiwa naye nyumbani. I hope umeenjoy the video, lakini pia mimi niseme asante na tukutane katika video ambayo inafuata.